Ni miaka zaidi ya 10 tokea kukithiri kwa uvuvi haramu ndani ya ziwa Victoria kuliko sababisha samaki aina ya sato kupatikana wakiwa na uzito mdogo. Katika soko kuu la Musoma mkoani Mara amepatikana samaki aina ya sato mwenye uzito mkubwa na kusababisha kuwa kivutio kikubwa kwa wanunuzi na wakazi wa mji huo.
Kwa kweli sisi wakazi wa kanda ya Ziwa sasa tunafurahi. Tunafurahi kwa sababu samaki wameanza kurudi.
Kufuatia taarifa hizo, afisa biashara mkoa wa Mara Gambares Timotheo amefika na kushuhudia maajabu hayo, huku akisema kuwa upatikanaji wa rasilimali hiyo ni matokeo ya mapambano ya uvuvi haramu.
Kwa hiyo sisi kama Wanamara tunajivunia juu ya uhifadhi wa rasilimali zetu za ziwa na ni jinsi gani tunahitaji kuzifanya kuwa endelevu. Leo wananchi wetu wataendelea kuneemeka kutokana na matumizi ya rasilimali hizi.
Hii inatajwa kuwa na tija kubwa katika kuongeza pato kwa wafanyabiashara na walaji wenye kupenda kitoweo hicho.
Napenda tuvue sasa hivi samaki wakubwa kama hawa ndio wanapimwa wanaenda Dar, Arusha. Na samaki tunawavuna wakubwa sasa hivi Musoma.
Yapata kama mwezi mmoja ndio tumepata samaki wakubwa, tunawauza humu sokoni.
Wateja wetu tunawahitaji kwa soko kuu, waendelee kuja soko kuu kununua samaki kwa sababu samaki wanapatikana soko kuu.
Kupatikana kwa samaki huyu aina ya sato mwenye uzito mkubwa katika soko kuu la mjini Musoma kumetokana na idara ya uvuvi kuongeza doria ndani ya ziwa Victoria mkoani Mara. Sadiki Unga, Star TV, Mara.